Karibu Tuzo Online.
Umetembea unaeleza wazi kwamba Haji alifanya. Kwa hiyo kinachomhukumu Haji ni ushahidi wa kimazingira kwamba alimrushia mikono nani? Rais Karia. Na Rais Karia ni taasisi.
Na maneno aliyoyatamka yametajwa.
Sasa ambaye mwenye ushahidi wa kuprove yale maneno beyond reasonable doubt ni nani? Yaani pasi na mashaka waliokuwepo katika eneo ile.
Si mashahidi? Si mashahidi waliokuwepo?
Na wote pale manake ni ushahidi wa kusikia kwamba nilisikia akifanya hivi, nilisikia. At the end of the day, bado mimi naamini kwamba wanaweza kwenda kulireview zaidi hili. Mimi katika vitu ambavyo naamini, mimi naamini Haji alikosea. Hata katika Instagram niliandika Haji baadaye nikaongea naye akaniambia ataenda kulimaliza hilo na viongozi husika. All in all, Haji alikosea kurusha mikono mbele ya mtu mwenye mamlaka au aliyekabidhiwa kusimamia mpira wa nchi hii.
Kwa hakuna uonevu ndani yake.
Yaani ule tayari kosa lilikuwepo. Kitendo cha kujibizana naye hata kama kuna namna nyingine ilifanyika. Lakini sasa katika makosa ambayo nimeona Haji anapaswa kuhukumiwa nalo kwa kutoa milioni 20 na bado kamfungia miaka 2, kwangu mimi hii ni double punishment. Yaani ni yale yale ya kwamba unamwangusha mtu kwenye penalty box, unapewa kadi nyekundu, unapewa na unaadhibiwa kwa penalty. Yaani kwangu mimi kuna namna ambavyo hii adhabu ilipaswa kuwa. It's either ingebaki katika upande mmoja, angefungiwa miaka 2 au apigwe faini ya milioni 20 au apigwe faini ya milioni 20 asifungiwe miaka 2. Huo ni kwa nilivyopima ile tukio, kwa kuangalia kwa utashi wangu. Unajua katika maisha ya binadamu kuna kitu kinaitwa instincts, yani hisia zako zinakutuma nini? Hisia zangu zinanituma kwamba wale walikuwa wamekwaruzana, kulikuwa kuna mvutano. Sasa kwa kuwa sijapata ushahidi wa moja kwa moja, kwamba sina ushahidi wa sauti, kwa sababu utaenda kwa ushahidi wa hearsay evidence, ushahidi wa kusikia. Nilisikia Haji akisema hivi, Haji akisema alete ushahidi, utaleta kitu gani? Yaani nilisikia Haji akimwambia usinizoee, tuletee ushahidi, yani prove beyond reasonable doubt, prove pasi na shaka. Hata mje watu milioni ngapi mimi, as long as huna ushahidi wa moja kwa moja
Inawezekana adhabu hii imetumika kama sehemu pia ya makosa yaliyowahi kupitwa na msamaha ukapa.
inawezekana. Ndio maana nikasema ninataka kwa sababu miaka 2 kumfungia ni ndefu, ni adhabu nzito, milioni 20 pia sio adhabu ndogo.
Sawa.
Ndio maana nikasema kwa sababu Haji aliwahi kukutana na hii kadhia kwa Jamali Malinzi, si ndio? Akafungiwa miaka 5 kama sikosei. Akaja kwenye utawala wa Karia, Karia akamsamehe, si ndio?
Mara kadhaa.
Baadaye akaja kukutana ile kadhia ya Morrison ile, akapigwa faini akiwa Simba ile, aliongea wakati kamati inaendelea kujadili swala la Morrison, sio? Juzi kati amelalamikiwa na Simba. Kwa hiyo kumekuwa na mlolongo wa makosa. Ndio maana akasema siwezi kukataa moja kati ya hizi adhabu, lakini moja kati ya hizi adhabu inapaswa itumike moja, sio zote kwa pamoja.
Zote kulingana na trend ilivyo.
Ya matokeo. Ana milioni 20 ni nyingi.
Sasa unajua kitu kimoja.
Milioni 20
Milioni 20 nyingi.
Unajua ndio maana nakwambia Riva, ndio maana ninachokwambia ni kwamba yani Haji sio exceptional kwamba labda asipewe adhabu.
Unadhamini Ndondo Cup.
Yoyote ambaye amekosea anapaswa kupewa adhabu.
Amekosea, anastahili kupewa adhabu.
Sheria ndio inavyosema. Kuna watu hata kwenye mahakama zetu utasikia kifungo cha miaka 20 na faini, wengine na viboko juu, kwa sababu kulingana na ukubwa wa kosa.
Kabisa, ni kweli.
Na vyote hivyo vipo kwenye kanuni. Yaani hakuna kitu ambacho Haji ameongezewa, hakuna ambacho amepunguziwa.
Hapo maziwa.
Kila kitu kiko kwenye kanuni. Kwa mfano kesi ya hukumu ya Shafi. Mimi nilimuuliza, kaambia brother, naonekana kama umeonewa sana. Akaniambia hamna, kila kitu hapo unachokiona kipo kwenye kanuni.
Kanuni.
Yaani nimehukumiwa kwa mujibu wa kanuni. Kwa hiyo ukienda kupitia kanuni, kila hukumu pale ipo. Yaani ikitokea kwamba kwa kosa hili unapaswa kufungiwa miaka 20 na faini ya milioni 10. Hakuna mtu ambaye analitoa sehemu kwamba okay, sasa Haji ameshakosea, hey, unasemaje bwana? Abana tumpige miaka 2 na faini milioni 10. Hakuna anayetoa kama wazo lake binafsi. Kanuni zimewekwa na kila mdau custodian wa mpira wa miguu anapaswa kuzifuatilia kanuni za shirikisho zinasemaje. Sasa mimi sehemu ambapo nilipo sisemi kwamba Haji hajakosea, Haji amekosea. President ndo nembo ya shirikisho, ndo nembo ya taasisi, ndo nembo ya mpira ambayo inaweza ikaenda Ikulu na ikazungumza mpira. Haji amekosea big time. Na Haji si mara ya kwanza. Yaani ni mtu ambaye ana makosa hayo continuously. Si makosa ambayo tuseme okay, Haji leo amepitiwa bahati mbaya. Ni makosa ambayo yamejirudia, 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 leo amefika. Wakati mwingine watu wanaona okay, tujumuishe, okay, tufanye hivi labda kwa heshima ya mpira wa miguu, kwa sababu hakuna untouchable kwenye mpira. Lakini sasa tunapokuja kurejea sasa ni kwenye humanity. Umeona hapo tunachorejea sasa kwenye ubinadamu wa kawaida kwamba okay, sasa shirikisho tayari hii imetokea. Sasa cha msingi labda tufanye, tuone tunafanyaje. Kwa sababu Haji sio mtu wa kwanza kula miaka 5. Frederick Lugano Mwakalebela, unakumbuka? Hassan Bumbuli.
Ila kwa adhabu hii amekula miwili.
Lakini wote wamesamehewa, lakini
Of course sio mtu wa kwanza kufungiwa. Frederick Mwakalebela alichukua 5. Watu wanasahau mapema sana.
Kabisa.
Bumbuli alichukua 5.
Mitano.
Kocha wa Mbeya Kwanza pia juzi.
Kocha wa Mbeya Kwanza alichukua 5.
Mitano.
Shafi Dauda alichukua 5.
Mitano.
Haji kachukua 2.
Kitumbo kachukua mitano.
Ehe, 5.
Ndumbaro alichukua maisha sijui.
Haji kachukua 2 na kuna watu wamechukua maisha. Sasa kwa nini Haji? Sababu mtu mwingine anaweza akawa na hoji kwamba bana kuna wengi walichukua hii miaka, wengine 5, Haji kachukua 2. Kwa nini watu wengi mnaona kwamba Haji ameonewa? That can be the question. Kwamba kuna watu walichukua kifungo cha maisha, kuna watu walichukua miaka 5. Lakini mtu anaweza akasema kwamba Haji ana mchango mkubwa kwenye mpira wa miguu. Lakini mwingine akasema Mbwana Makata akazipandisha timu ngapi ligi kuu?
Bila shaka.
Kawafundisha vijana wangapi? Huyu pia ana mchango. Shafi huyu pia ana mchango. Sijui nani yule aliyefungiwa maisha, kuna mtu, kuna yule katibu wa biashara wakina Ndumbaro wale wakina Michael Wambura kama nakumbuka, wote ni practitioners, lakini hawa pia walifungiwa.
Kitumbo ule Ndumbaro.
What's so special kwa Haji? Hiyo inaweza likawa swali. Haji ana shida za kujirudia makosa mengi, mtu anakuwekea pembeni. Haji si kosa lake la kwanza, mtu anakuwekea pembeni. Kwa nini Haji atetewe?
Na si la pili pia.
Mwisho wa siku ndo tunasema sasa kwamba kwa sababu za kibinadamu, kwa sababu kumuonea mtu huruma si kanuni. Yaani wewe Priska unaweza kuona Haji kachukua miaka 2, wewe unaweza kusema mbona michache. Priva akasema miaka 2 mingi. Mimi nikasema da, lakini hapa angepigwa tena milioni 40. Kwa sababu mwisho wa siku ni
Nakumbushwa pia wakati unazungumzia watu waliofungiwa, nakumbushwa pia Luitiko Mwamundele, katibu wa FA ya Mbeya, alikula miaka 10.
Hebu tukumbushe.
Lutiko.
10.
Lutiko. Kwa hiyo sasa Priska ndo ninachokisema
Wakati
ni kwamba kama tunatakiwa kumuonea huruma Haji, kama inapaswa tuseme kitu kwa ajili ya Haji, tunapaswa kusema tu review mfumo wa TFF. Ndio maana mwanzo nikasema hii kamati ya maadili ya TFF hii itasave interest za shirikisho moja kwa moja. Kitu chochote kikiwa chini ya secretariat, mimi Priska ukiniajiri sehemu, ukinipa kazi, ukaniambia bana nakupa hapa simamia, alafu leo hii Priva bana unakuja unaniambia bana Priva kanipiga kibao bana, hata kama hutoleta shtaka kwangu, nasema boss kapigwa kibao na Priva. Tunaanza sasa hapo. Tunaelewa vizuri eh? Kwa hiyo tutasave interest za shirikisho, lakini hatuto save interest za wadau wa shirikisho. Nachokisema ni kwamba kuwe na fair ground ya judgment yoyote inayofanyika, lakini judgment hii hatuwezi kuipata chini ya kamati ya maadili ambayo kama itaendelea kuwa chini ya mwamvuli wa secretariat. The same case tunapozungumza hapa kwamba kuna kamati ya waamuzi na chama cha waamuzi. Kamati ya waamuzi ina nguvu kuliko chama cha waamuzi, na kamati iko TFF. Ndio always tunasema hapa. Kwa hiyo ikitokea sasa kwamba okay, Haji kashachukua miwili, it's okay. Yani Haji akichukua miwili it's okay, kwa sababu wapo wenzake pia ambao wanatumikia adhabu zao. Lakini sasa nini kifanyike? Hatupaswi kusema TFF imuonee huruma Haji. Inapaswa kusema TFF to review baadhi ya vitu kwenye mfumo wenu, kuwe na mwamvuli huru wa hiki chombo kusimamia maadili. Yani itokee kwamba okay, Haji wewe umeonekana umemsema vibaya rais. Rais ilikuwaje na wewe? Maanake unamuita rais wa TFF, kamati inamuita, inamhoji na yeye.
Hivi nataka kukumbusha kufikiria jambo.
Bana imekuwaje?
Kuna kitu kimoja imekuwa cha msingi sana kwamba hizi kamati zimekuwa zikisave always interest za TFF. Natamani kufikiri hivi karibuni, unafikiri Farhani, katika utawala wa TFF wale wenyewe kwa maana ya management, secretariat na kadhalika, wamewahi kufanya makosa?
Hakuna ambaye akosei kaka.
Wamewahi kuwajibishana wenyewe kwa wenyewe?
Yaani hakuna ambaye akosei.
Yaani umewahi kuona kuna mtu ndani ya TFF amekula miaka 5 ndani ya TFF, achana na ambao wanatoka nje ya mfumo? Uliwahi
Ndio maana nasema Ukiwa na mlengo tofauti na TFF, you can survive.
Imekula kwako.
Ukiwa na mlengo tofauti na system huwezi kutoboa. Sasa ili mfumo uwe rafiki kwa wote, tunahitaji fair ground. Yani kuwe na mwamvuli ambao ni open. Sio, umeelewa? Yani leo hii itatokea tu kwamba kafanya nani akiwa wapi, tuna maslahi gani, maslahi naye gani,
Ya, tuna
Rungu.
ndio tunafanya judgment kulingana na interest.
Tukague.
Sasa ili hizi interest zisiwepo, lazima tuwe na chombo kile huru, yani chombo ambacho kina uwezo wa kumuita president, wewe na Haji, labda kuna hii saga hapa. Haji wewe unasemaje? President unasemaje? Mashahidi mliokuwepo mnasemaje?
Kuna mtu ametutumia ujumbe hapa kwenye hile ambao ulikuwa unazungumzia kuhusiana na kubadilishwa kwa baadhi ya vitu kwenye mfumo. Anasema tatizo la adhabu kubwa za kamati ya TFF ni kanuni zilizopitishwa na sisi wajumbe wa kamati ya utendaji mwaka 2013 chini ya uongozi wa Leodegar Tenga na Karia na Malinzi walizikuta.
Ndio hicho sasa.
Kwa hiyo hoja kubwa iwe ni marekebisho ya kanuni, na ukizingatia wanaofanya marekebisho ya kanuni ni hao hao waathirika wa adhabu, kwa maana ni vilabu na viongozi wa mikoa, wilaya pamoja na vyama shiriki.
Wajumbe ndio hicho sasa ndio nilichokuwa nasema Priska. Ndio maana naposema mfumo Priska.
Shida ni katibu.
Ndio maana mwanzo nikasema hakuna pale adhabu ambayo imetoka nje ya vile vitabu vya vile katiba ya TFF. Yaani pale hakuna ambaye aliyejipangia kitu chochote.
Kabisa. Vyote vimenukuliwa vifungu.
Sasa ni lazima ku review ule mfumo kwamba jamani, sikilizeni. Sasa tunaumizana sana. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sasa tunafanya jamani, hebu tulegezeni kidogo kwenye hizi adhabu. Tunalegeza vipi sasa? Ni masuala ya makubaliano. Klabu kama wadau, sijui bodi, TFF, wajumbe, inabidi wakae chini. Na mwisho wa siku kama mnaenda kwenye vikao muhimu kama hivi, ndo unasubiri tu kusaini posho na kuondoka, ndo madhara yake ndo haya.
Mingapi tuweke hapo?
Kwa sababu mwisho mweka mitano unanyosha kidole unataka kuhoji, sasa huyo bana unanyosha nini?
Mitano, mitano. Mitano hapo.
Hebu shusha muda. Umeelewa Priska?
Ndio ukiingia kwenye 18
Kwa hiyo ukiingia kwenye 18 ndo unabaki kulia sasa. Kwa hiyo TFF Priska hana shida, kwa sababu iliyomhukumu Haji si Karia, si Kidao, sio huyu nani mwenyekiti wa hii kamati, ni mfumo ambao watu walipitisha.
watamalizana nayo. Kanuni zilizowekwa.
Kwa hiyo sasa tuanzie kwenye kusema kwamba okay, tubadilishe vitu ndani ya mfumo, kwa sababu TFF wao sasa kama wakikulegezea kifungo ni ubinadamu tu wameutumia.
Lakini nafikiri Priska kuna kitu kidogo anataka kutaka kujua.
Sawa, maliza.
Kwani hizi kanuni zetu always katika sheria kuna kuwaga na options za kanuni za adhabu.
Sawa.
Kuna adhabu huwa zinasema, hata nimeona kwenye kanuni za bodi ya ligi zinasema fine au kifungo au vyote kwa pamoja na vyote kwa pamoja.
Lakini ndio maana yake. Ndio hiyo. Ndio sasa Bwana Haji amekutana na vyote kwa pamoja.
Sasa yani yeye wamemchagulia vyote kwa pamoja.
Yes, vyote kwa pamoja.
Eti.